Tunakwenda pamoja eh? Afala taaqilun, suala linakuja, hamna akili ya kuzingatia? Hata hili nalo liko mbali katika ufahamu wenu. Afala taaqilun, kwa nini hamzingatii? Ai afala tastaamiluna uqulakum, kwa nini hamzitumii akili zenu? Uislamu au Mwenyezi Mungu amekupa akili, hiyo akili nayo ni nyenzo ya kufikia kuijua haki na batil. Mungu amekupa akili, lazima akili yako uitumie vizuri. Na ndiyo maana katika maelekezo ya Mtume katika suala la kuitumia akili vizuri, anasema idha aradta an taf'ala shay'an, ukitaka kufanya jambo lolote, fatadabbar aqibatahu, kwanza zingatia mwisho wa hili ninalotaka kulifanya. Kabla hujalifanya, tumia akili yako, huko mwisho itakuwaje? Tulizungumza hapa, tunafanya kazi, tuko ofisi mbalimbali, tuna vyeo mbalimbali, tuna mamlaka mbalimbali. Cheo chako kisikufanye ukawa na kibri, nafasi yako isikufanye kuwa wewe na jeuri. Usifikiri maisha yako yatamalizia huko huko katika vyeo vya kazini. Siku moja utarudi mtaani, na hao unaowaona leo wanaadhini misikitini, na wao walikuwa huko huko, lakini wamerudi sasa, wamerudi huku mtaani. Sasa ukitaka kufanya ubaya huko kazini, fatadabbara aqibatahu, zingatia mwisho mtaani mtarudi. Shafahamu eh? Zingatia ntarudi mtaani, usifikiri ndio huko katika ajira utamalizikia huko huko. Wangapi walikuwa huko wamerudi wako mtaani. Ili lizingatie sana, lizingatie sana. Usijifanye kuwa wewe katika kazi yako Mungu mtu hata kidogo, utarudi mtaani. Na hapa ndiyo Mtume anakupa kazi ya akili, akili yako itumie sana. Wanasema watu wenye ilmu zao, alilmu wal maarifa. Elimu uliyokuwa nayo si ndio uko kazini, lakini ongezea na maarifa mengine. Inawezekana amri pale inakuamrisha labda kwa mfano tandika bakora huyo, lakini na wewe akili yako ikuulize, sasa huyu namtandika bakora kwa jambo gani? Huyu namtandika bakora, tukikutana meli nne, mimi mwenyewe nakaa meli nne, nikifiliwa. Idha aradta an tafala shay'an, ukitaka kufanya jambo lolote, fatadabbara aqibatahu, angalia matokeo ya mwisho. Fa in kana khairan, kama hilo unalotaka kulifanya huko mwisho wake ni kheri, famdhihi, lifanye, usiwe na wasiwasi, lifanye. Lakini ikiwa mwisho wake mbaya, hilo jambo Mtume anakwambia liepuke. Sawa? Sai. Afala taaqilun, anawauliza Nabii Muhammadi washirikina, afala taaqilun, hamna akili mkaweza kuzingatia? Ai afala tastaamiluna uqulakum, kwa nini hamzitumia akili zenu bitadibiri, kwa kuzingatia, watafakuri, na kutafakar, litaalamu, ili muweze kujua, anna mithla hadha alkitabi almu'jizi, mfano wa kitabu hiki ambacho kinahemeza hakiwezekani kuletwa na mwanadamu, laisa illa min indillahi, hakiwi isipokuwa kinatoka mbele za Allah mtukufu. Qala al-Imamu al-Fakhru Razi anasema, innal kuffara, hakika ya makafiri, shahadu Rasulallahi sallama, walimshuhudia, walimhudhuria, Walikuwa naye Bwana Mtume min awali umrihi, toka siku ya mwanzo aliyozaliwa, ila dhalika alwakti, mpaka wakati huu wa miaka 40 alipojiliwa na Jibril kukabidhiwa risala ya Mwenyezi Mungu, na yeye alipojitokeza kwa watu baada ya kuambiwa waandhir ashiratakal aqrabin, sasa anza na ndugu zako. Wanasema sadaka huanza nyumbani, eh? Anza na ndugu zako. Ndio akaanza kuwafikishia ujumbe. Watu walielekea kukubali ujumbe wa Nabii Muhammad, lakini akaja Abu Lahabi, yeye ndio alioharibu mkutano mzima. Na kwa kuwa hakufurahishwa Allah na Abu Lahabi, akateremsha sura mzima inayoelezea maangamizo ya Abu Lahabi. Hakuna kafiri yoyote aliyopata kuteremshiwa sura nzima inayomuhusu yeye isipokuwa Abu Lahabi. Sawa? Kwa sababu gani? Alijitokeza kimbelembele katika watu wa mwanzo kuipiga vita da'wa ya Nabii Muhammad. Taballaka ya Muhammad, alihadha jamaatana, umeangamia, huna maana, unatuita kwa jambo hili lisilokuwa na maana. Ndiyo Mungu akamletea sura nzima, tabbat yada abi lahabin wa tabba, ila akhiri sura. Lakini Abu Lahabi huyu hapo alipozaliwa Bwana Mtume ndio alikuwa wa mwanzo kuwa miongoni mwa wenye furaha kwa kuzaliwa Nabii Muhammad, pamoja na kwamba hakujua kwamba aliyezaliwa ni mtume wa Allah, lakini alifurahi mpaka ikafika kumwandikia huru mtumwa wake Thuwaibatul Aslamia. Tunakwenda pamoja. Faqad labithtu fikum umran min qablihi afala taaqilun, hamna akili. Ndiyo Fakharu Razi anawambia Muhammadi anawambia nilikuwa na nyinyi mwaka yote hiyo. Wakanu alimina bi ahwalihi, na walikuwa Makuraishi wanaijua hali ya Nabii Muhammad. Wa annahu ma talaa kitaban, kwamba Nabii Muhammad hakupatapo kutwalii kitabu chochote. Wala tatalamadha liustadhin, wala hakwenda kwa mtu yoyote kusoma. Wala taallama min ahadin, wala hakujifundisha kwa mtu yoyote. Ndio maana Nabii Muhammad akaitwa annabiyil ummi. Sawa, hakupatapo kwenda kwa mtu kusoma chochote. Thumma baada inqiradhi 40 sana, kisha baada ya kupita miaka 40, jaahum bihadha alkitabi alazim, ndio akawajilia na hichi kitabu kitukufu, almushtamili ala nafaisi ilmin, kitabu ambacho kimekusanya na zile nzuri nzuri ya ilmu lusuli wa daqaiqi ilmi al-ahkam, ndani yake kuna ilmu za usul na ilmu za ndani za hukumu mbalimbali, wala taifi ilmi al-akhlaq, na ilmu nzuri nzuri za ndani katika ilmu za tabia njema. Ukimwangalia Luqmani tu, kama ingelikuwa kuna somo maskulini la kuelezea tu katika malezi kuhusu Luqmani, namna alivyokuwa anamlea mtoto wake, somo lile katika Suratu Luqman ikawa ndio darasa la kwanza, lipo somo lile, darasa la pili lipo somo lile, darasa la tatu lipo somo lile, mpaka form 4 linamzungumzia tu Luqmani al-Hakim na ilmu aliyokumpa mwanawe. Ameanza la tushiriku billahi inna shirka la dhulmun adhim. Alafu Mungu akamsapoti akasema, wawasaina linsana biwalidaihi hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahanin wa hamluhu ndio wafisaluhu fi amaini. Anasema anishkurli waliwalidaika, katika maisha yako yote nishukuru mimi, ndiyo niliyokuumba. Uwashukuru wazazi wako, ndiyo sababu ya wewe kuwepo hapa duniani.
Kama unajiona leo mkurugenzi ni baba yako, kama unajiona leo waziri ni baba yako na mama yako, kama unajiona leo wewe ndio waziri, baba yako na mama yako. Anishkuru li waliwalidaika. Usipofanya hivyo, ilayya almasir, utakuja kukiona, kwa sababu kwangu mimi utarudi. Mtoto hebu na asomeshwe haya kule skuli, alafu tumuone huyo mtoto awe na kibri akiwa katika kiti. Lakini ilmu hizi zote za kumhofu Mwenyezi Mungu zimeondoka maskuli. Alafu mtu akipata mipesa asiibe, ana upumbavu gani? Ataiba tu. Taib wa asrari qisasil awwalin, ndani ya Qur'ani muna siri ya visa vya mitume na watu waliotangulia. Waajizu au waajizi an muaradhatihi alulamau, waajaza an muaradhatihi, wakashindwa kufanya maneno au ilmu inayoweza kushindana na kupingana na Qur'ani. Alulamau walfusahau walbulaghau, wote wameshindwa. Wa kullu man lahu aqlun salim, na kila mwenye akili iliyo nzima, yaalamu, anajua, anna mithla hadha, mfano wa ilmu iliyomo ndani ya Quran, la yakunu illa ala sabili lwahyi watanzil, haiwezekani isipokuwa lazima iwe katika njia ya wahai na kuteremshwa na Allah subhana, sio ilmu ya kibinadamu hii. Tunakwenda pamoja. Ndiyo Mwenyezi Mungu katika Suratul A'rafi anamwambia Nabii Muhammad, walaqad ji'nahum, kwa hakika hao wanadamu hawajitambui tu, lakini tumewajilia wanadamu bikitabin, na kitabu kilichokuwa bora kabisa, fassalnahu, ambacho tumekipambanua na kukiweka wazi hukumu na sheria zake, tumekipambanua ala ilmin, pamoja na ilmu ambayo Allah mwenyewe anasema nayo, tumeipambanua Qur'ani hiyo ala ilmin hudan, hichi kitabu tulichowaletea ndiyo muongozo sahihi, wa rahmatan, kitabu hichi tulichowaletea wenye kuishi nacho ndio watakaopata rehma za Mwenyezi Mungu, hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun, kwa watu walio na imani. Hivyo anavyosema Subhanahu wa Ta'ala kuizungumza Qur'ani yake. Lakini katika aya nyingine ndani ya surati Yunus anasema wama kana hadha alquranu an yuftara, hii Qur'ani haiwezi kuzuliwa na mwanadamu akaitengeneza mwanadamu, min duni llahi, ikawa haitoki kwa Mungu, hilo haliwezekani. Walakin tasdiqa alladhi baina yadaihi, lakini kitabu hiki amekileta Allah kututhibitishia yaliyokwisha kutangulia kabla ya hii Qur'ani. Wa tafsila alkitabi, na huu ndio upambanuzi wa kitabu. La raiba fihi min rabbil alamin, hakuna shaka Qur'ani ujio wake unatoka kwa Allah subhana. Kama unaamini amekuumba Allah subhana, amini na Qur'ani ni maneno ya Allah subhana, na ameyaleta Allah subhana, iwe rahmatan wa hudan laka, iwe ni rehma kwako, iwe ni muongozo kwako wa kupata radhi za Mola wako subhana, na kuhakikishia kama alivyohakikisha mwenyewe Allah subhana, kama hutoishi na Qur'ani hutopata radhi za Mwenyezi Mungu hapa duniani na huko akhera tunakokwenda. Tunakwenda pamoja eh? Faman adhlamu, Allah anauliza faman adhlamu, istifhamun inkariyun. Faman adhlamu, nani aliyodhalimu zaidi? Kwa maana hakuna aliyodhalimu zaidi mimman iftara ala Allahi kadhiba, kumshinda yule mtu ambaye anathubutu kumzulia Mungu uongo. Mtu yoyote atakayemzulia Mungu uongo, huyo mtu hakuna adhlamu minhu, Istifhamun inkariyun bimaana nafi, ay la ahadun adlam mimman ikhtalaqa ala Allahi alkadhiba. Walmaqsudu minhu, kinachokusudiwa katika aya hiyo, nafyul kadhibi, kukanushwa uongo, an maqamihi sharif, kutokana na nafasi yake Bwana Mtume sallallahu. Maana hapa Mungu anasema man adhlamu, ni nani aliyodhalim, mimman, kumshinda mtu ambaye iftara ala Allahi kadhiba. Ingelikuwa Nabii Muhammad maana yake kamzulia uongo, ndiyo ingekuwa adhlam, lakini kwa nafasi ya Nabii Muhammad hawezi na hathubutu kumzulia Mwenyezi Mungu uongo. Shafahamu eh? Tayib, bimaana nafi ay haithu zaama almushrikun, pale walipodai washirikina, anna hadha alqur'ana min san'i Muhammad, hii ni katika matengenezo tu ya Muhammad, siyo matengenezo au siyo maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au kadhaba biayatihi, au nani aliyoadhlamu zaidi kumshinda yule mtu anayezikanusha aya za Mungu. Kuna watu wanazikataa aya za Mungu, hawazikatai kwa kutamka, wanazikataa kwa matendo yao, wanazikataa aya za Mungu. Kwa mfano, wala taqrabu zina, haramu zina. Mtu anapokwenda kuzini, maana yake ameikataa hiyo aya. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu anasema innamal khamru wal ansabu wal azlam rijisum min amali shaitani fajitanibuhu. Mtu anapokwenda kucheza kamari, mtu anapokwenda kulewa, maana yake ameikataa amri hii ya Mwenyezi Mungu. Faman adhlamu minhu, nani aliyodhalimu zaidi kumshinda mtu huyu anayezikataa amri za Mungu waziwazi? Tunafahamiana? Tayib, au kadhaba biayatihi au kadhaba bilhaqi alladhi jaat bihi rusulu, ambao wamekuja nao mitume. Innahu la yuflihu lmujrimun, Allah anasema hawafanikiwi waovu. La yuflihu lmujrimun, Allah anasema waovu hawafanikiwi. Ay la yafuzu bisaadati, hawafanikiwi kwa kupata heshima na ubwana. Manirtakaba alijrama, yule mwenye kuyavamia maasi. Wakadhaba rusula alkirama, akawakadhibisha mitume watukufu. Nabii Allahi Ibrahim alipofanikiwa katika mtihani aliyopewa, aliambiwa hongera yako, inni jailuka linnasi imama. Nabii Allah Ibrahimu akasema wa min dhurriyati, hiyo nafasi naomba na watoto wangu waipate. Mwenyezi Mungu akamwambia la yanalu adi adhalimina, madhalimu hawezi kupata ahadi yangu ya kuwa mabwana, ya kuwa watukufu, ya kuwa viongozi, hawawezi kuipata ahadi yangu hiyo. Anaambiwa Ibrahima. Sasa mboni unaweza ukaona jitu chinja chinja, lakini likawa liko katika nafasi istidraj. Sawa eh? Mungu kamsukumia, si unataka chukua hilo, alafu Mungu hamsaidii. Na wale watu wanaopewa nafasi kwa kusukumiwa na Mungu, Mungu huwa hawasaidii, basi huwa hawafanikiwi. Kila wakipanga mipango, mipango ile haifanikiwi. Shafahamu? Tayib. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu, innahu la yuflihu lmujrimun wayabuduna min duni llahi, washirikina wanavinyenyekea na kuvitii na kuvichinjia na kuviabudu ma vile vitu ambavyo la yadhuruhum, wasivyoviabudu na kuvinyenyekea hawapati madhara yoyote, kwa sababu havina wa kudhuru. Wala yanfauhum, wakivichinjia, wakavitiia, wakavitambikia, vile vile haviwezi kuwanufaisha kwa chochote, kwa sababu vitu vyenyewe ahajarun, ni mawe. Mawe jamani, watu wanaabudu mapango, watu wanaabudu vibanda. Kama tunavyosema siku zote, mtu kibanda hujenga mwenyewe, akafunga matambaa mwenyewe, akachukua na halua mwenyewe, alafu akawa anakwenda anapiga magoti, kibanda kiko kule chini ya mwembe, anaanza kutambaa huku, hopu hopu, tunakuja huko, mtupokee tena mizimu ya mababu, hatujaja na chano kilicho kizuri, hizo hizo halua zetu muzipokee. Anakwenda kwa kusota mpaka pale, akifika anazungumza maneno, ukimuuliza unazungumza na nani, hawezi kukwambia yuko fulani hapa ninazungumza naye. Na hata akiiacha hiyo halua, kama hajapita sisimizi akaila, hata wiki mbili utakuja kuikuta pale pale. We mwanadamu una akili ya kiasi gani? Hapo tena mwanangu aolewe, mwanangu apate kazi. Ha, huyu kibwengo tu ampatie kazi mwanao. Kuna watu wana madigirii huko hawaulizwi. Tayib, tayib, wala yadhurruhum wayabuduna min duni llahi, wanaviabudu kinyume na Allah, ma wanaviabudu vitu ambavyo la yadhurruhum, wao havina uwezo wa kuwadhuru, wala yanfauhum. Bayanu liqabaihi lmushrikina. Hapa Mungu anakusudia kubainisha ubaya na uchafu wa washirikina. Ay wayabuduna al-awthana, wanaabudu masanamu, allati hiya jamadatun, ni vitu visivyokuwa na uhai, la taqdiru ala jalbi naf'in au daf'i dhurrin, havina uwezo wa kuleta manufaa wala kuondosha madhara. Tumefahamiana eh? Tayib. Wayakuluna, wenyewe wanavyodai hao waabudiaji masanamu yao, wakiulizwa wanadai haulai shufaauna, lazima tuwape heshima, hawa ni waombezi wetu siku ya Kiyama, inda Allahi, mbele za Mungu. Hawa akina Manata, hawa akina Suwaa, hawa akina Yaghutha watakuja kusimama kutuombea hawa waombezi wetu. Ayazamuna, wanadai anna al-asnama tashfa'u lahum, kwamba masanamu yatawaombea, wanadai hivyo. Maa annaha hijaratun, pamoja na kwamba hayo yenyewe ni mawe, la tubusiru wala tasmau, hayasikii wala hayaoni, lakini wao wanasema yatakuja kuwaombea. Katika sura gani Mwenyezi Mungu anasema mathalu alladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha kamathali lhimari yahmilu asfara bi'sa mathalu lqaumi alladhina kadhabu biayati llah. Ndiyo hivyo eh? Suratul Juma eh? Sasa Mungu hapa anasema watu wakiletewa miongozo kutoka kwa Allah, wakaletewa kitabu, alafu wale watu kile kitabu ikawa wakakiacha, wasiishi na maelekezo ya kitabu, hao watu ni sawa sawa na wapunda, ni sawa sawa na wanyama. Mnyama ambaye anaweza akabebeshwa mzigo wa vitabu. Vitabu siku hizi ghali, lakini yeye akafika mtoni akainama nao ule mzigo wa vitabu, vitabu vikawa vinaroa. Ndio sawa sawa na watu walioletewa Qur'ani na watu waliojiliwa na Mtume, wakaiacha Qur'ani na Bwana Mtume, wakaamua kutengeneza maisha yao, Wakatengeneza katiba zao, wakatengeneza taratibu zao, ni kamathali lhimari, ni sawa sawa na mapunda tu. Tunakwenda pamoja sahi. Kwa sababu gani? Hiyo miongozo yao, hizo taratibu zao haziwezi kuwapa radhi za Mwenyezi Mungu hata chembe. Ili upate radhi za Mwenyezi Mungu, maisha yote yatoke katika hukumu za Mwenyezi Mungu, yatoke katika mafunzo ya Mwenyezi Mungu, ndio utapata radhi za Mungu. Lakini ukiona alivyopanga Mungu sivyo, ukaamua kupanga wewe, wallahi hutapata radhi za Mwenyezi Mungu. Sahihi.